Wa miguu CAF, nikiwa namaanisha huko, wakawaruhusu Tripoli kuweza kufanya kile ambacho wanachokitaka katika ardhi yao ya nchini Libya, na tayari tiketi zote sold out, kwa maana ya kwamba katika siku ambayo Simba atakwenda kucheza dhidi ya Tripoli, basi uwanja wote utakuwa umejaa. Lakini maswali mengi yamekuwa watu wakijiuliza, kwa nini mashabiki wa Simba hawajapewa nafasi ya kupata tiketi za kuingia uwanjani? Wao wanachokidai, wako na special order kwa ajili ya management nzima ya Simba, watu wasiopungua 50 kuelekea katika mchezo huo. So for me, nadhani Simba waliangalie hili and then just waende kuicheza kama ni game approach kwao, ili waweze kuhakikisha wanaondoka na alama katika uwanja wa Libya Sant'Elpidio uliokuwepo hapa, lakini pia vile vile wanakwenda kumaliza mechi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao Simba ndio watakao kwenda kuwa wenyeji na kufanya marudio katika mchezo huo.
Hii kitaalam zaidi, Simba haitawaathiri chochote kwa kuto kuwepo hata Mtanzania mmoja kwenye mchezo huo kutokana na ukubwa wao klabu ya Simba?
I don't know how can I talk it, lakini unajua Simba tayari ni timu kubwa, eh? Yani when you talk about the Simba, it's a giant team from Tanzania. Is it? And then when you talk about the Simba, it's I don't know how can I put it, lakini kikubwa mimi nachokiamini, kadri unavyozidi kuizungumzia Simba, unaizungumzia timu yenye mapana yake. Imeshavuka vuka vuka kwenye hizo level za kufanyiwa figisu za namna hiyo, lakini Tripoli hawana ubavu wa kumzidi Simba kuwa giant katika mazingira hayo. Nenda kamwangalie for the several 4 years Simba anashiriki tournament za CAF Champions League. Huwezi kumkusa mnyama Simba anapokuwa katika mawindo yake, si katika uwanja wa Benjamin Mkapa wala anapokuwa katika uwanja wa ugenini. Japo utamfunga, lakini kazi utaiona, shughuli utaiona. Lakini ndio maana nasema nenda kaangalia wakati for the first day ambayo Simba anatoka kwenye zile tournament za CAF Champions League anakwenda kushiriki, anapigwa 5 na AS Vita, anafungwa 5 na Ahly. Kuna kitu ambacho Simba the next season alijifunza kutoka kwenye hivi vilabu. Umeona, wakati anafungwa 5 dhidi ya AS Vita, anafungwa tena 5 the next season Simba huyo huyo anakwenda kwenye tournament za CAF Champions League, anaenda kumfunga JS Saoura nyumbani kwake na ugenini, kama unakumbuka. Umeelewa? Hii ndio Simba anakwenda kuifunga AS Vita. Umeelewa? Sasa tunapokuja kuizungumzia Simba, mimi nadhani Simba ameshakwisha kupita kwenye vigingi vingi vya michuano ya kimataifa. Hii anayofanyiwa ni kama tena, hususan katika timu ndogo kama Tripoli. Brother, guys from Tanzania, Simba ameshafanyiwa figisu nyingi na Raja Casablanca. Simba ameshafanyiwa figisu nyingi na Wydad Athletic Club, kama unakumbuka katika mchezo wao Wydad anakwenda kupata goli jioni katika uwanja wa Fekenoa pale nchini Morocco. Nenda kamkaangalie Simba the same, kashakutana na vijingi anavyokwenda kupewa dhidi Al Ahly. Wanakwenda katika michuano ya AFL, wanatoka sare ya bao 1-1, sare nyingine ya kwa Mkapa inamfanya Simba aondoke kwenye total aggregate ya magoli ya kufungwa nyumbani na ugenini. Brother, Simba amevuka katika hivi vitu, Simba amevuka kwenye vigingi vingi. No doubt. Yani hiki wanachokifanya Tripoli ni wadogo na ni wachanga sana.
Sawa, wewe hupo huko nchini Libya, unaweza ukawaambia klabu ya Simba tahadhari gani ambayo wanatakiwa kuifanya wakiwa safarini na kufika hapo nchini Libya?
Cha kwanza waje na vyakula vyao binafsi. Yaani hiko ndio kitu ambacho kikubwa ambacho tunaweza tukawaambia. Waje na vyakula vyao binafsi. That's number one. Lakini number two, pia vile vile wasimwamini kila mtu atakayekwenda kuwapokea. Wametaja mitego mingi sana Tripoli, wao pia wakiamini timu wanaokwenda kukutana nayo ni timu kubwa na ni timu giant katika tournament za CAF, nikiwa namaanisha CAF Champions League and CAF Confederation Cup. Wao wenyewe pia wanajua huko waliko, wanaelewa vikali Simba anapokuwa mawindoni ni kitu gani huwa anafanya. Lakini kingine ambacho ninachoweza kukizungumza kuhusiana na hili ni wakati Simba anakwenda kwenye hizi tournaments, brother, isiyo masiala. Wakati unapokwenda kupambana, Simba inabidi ivuje jasho na damu, ipambane, kisha inakwenda kuwapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club. Hiki ndicho kitu kikubwa ambacho mimi kwangu ninakiamini ambacho Simba wanaweza kwenda kukifanya, na sio kukifanya tu peke yake, wana uwezo wa kwenda kuipambania bendera ya Tanzania na wanaweza kwenda kuipambania logo ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuhakikisha basi mashabiki wake wanafurahi na kuenjoy ndani ya siku hiyo.
Hebu tuzungumzie mitaa ya hapo Libya kuelekea katika mchezo huu, labda wakazi na wananchi wa maeneo hayo nchini hapo Libya wanauzungumziaje au klabu ya Simba wanaizungumzia katika upana upi?
No, yani hakuna mtu ambaye utakayekaa chini utakayemuuliza kuhusiana na ishu ya Simba asiweze kukwambia. Everyone anajua ya kwamba wanakwenda kukutana na timu ya namna gani, wanajua ya kwamba ni namna gani ambavyo wanahitaji kwenda. Lakini yote kwa yote 9-10, nimeona mashabiki wengi wa Tripoli wakihamasishana kuelekea katika mchezo huu. Ni kitu ambacho nimevutiwa nacho kuona na timu kama hizi kutokea ukanda huu wa Afrika Magharibi na zenyewe zinajaribu kujipapatua kuhakikisha basi wanatengeneza legendary struggles ambayo itakwenda kuwafanya Simba pengine wakashtuke. Lakini nikwambie kitu kimoja na nikukumbushe kama unakumbuka kutokea Tanzania. Wakati Simba akienda kucheza mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, Simba anapoteza katika uwanja wa Mohamed wa tano. I don't know if mnakumbuka Watanzania wengi. Mnyama Simba alikutana na pressure kubwa, alikutana na temperature high rate ya hali ya juu kweli kweli, ambayo ilimfanya mpaka Simba kwenda kupoteza mchezo wa bao moja. Ikumbukwe ya kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba alipata goli moja, lakini pia vile vile wakati anaenda kurudiana katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba pia vile vile akaenda kuruhusu goli moja, wakaenda kutolewa katika mikwaju ya penalty. Nitakukumbusha tena the same katika kombe hili hili la shirikisho. Simba wakati wanacheza dhidi ya Orlando Pirates, wakati wako Tanzania wanashinda dhidi ya Orlando Pirates goli 1-0, bao pekee likifungwa na Shomari Kapombe. Wanaporudi katika ardhi ya South Africa, Simba uwanja ulikuwa full house wa South Africa, mashabiki walikwenda kuisupport Orlando Pirates, lakini li hali walikutana na dhahama makubwa kutokea kwa Simba. Lakini kitu kingine ambacho niwaaminishe mashabiki wengi wa Simba ni hili, lakini kumbuka wakati anatolewa nje ndani ya dakika 76 ya mchezo, tayari kikosi cha Al Ahli Tripoli kilikuwa kinaongoza mabao 2-0.
ya
Miongoni mwa magoli ambayo yalifungwa na katika mchezo huo, Mabululu pia aliweza kufunga goli kunako dakika ya 39 ya mchezo akiunganisha pasi kutoka kwa winga Grayson Matola ambaye liliweza kupachikwa bao la heda ambalo lilifunga striker huyu Mabululu. Dakika ya 76 Mabululu aliumia akaondolewa na Machela, lakini bado uongozi wa klabu ya soka ya Al Tripoli haukuweza kutoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji huyo Mabululu, ni kipi haswa ambacho kinachoendelea kutokea kwake.
Umetaja hapo kuhusiana na majeraha ambayo aliyokutana nayo Mabululu. Huu ni usajili mpya na ukumbuke kwamba Simba nao pia walihusishwa kumuhitaji huyo mchezaji Mabululu kutoka hapo nchini Angola. Unadhani ni timu mbili zinaenda kukutana na timu mojawapo ilikuwa inatamani kupata huduma ya Mabululu? Unadhani ukitazama kikosi cha Simba Sports Club, nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuweza kupata matokeo katika ardhi ya ugenini huko nchini Libya?
Cha kwanza unabidi niwakumbushe kwamba kwa kikosi cha Simba, Simba sio kama ni timu mbaya, hapana. Simba ni timu nzuri, japo tu muunganiko bado haujakwenda kuwa mzuri kweli kweli. Lakini pia kwa wachezaji mmoja mmoja na wachezaji wa kuamua mchezo hakuna shida, wanaweza kuonekana, wanaweza kuamua. Lakini pia miongoni mwa majina ambayo yanayotajwa katika ardhi ya Libya kuhusiana na wachezaji hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa majina ya kina Joshua Mutale, miongoni mwa majina ya Ateba Christian Leonel Ateba, lakini pia vile vile miongoni mwa majina hatari kweli kweli anatajwa katika taifa la Libya ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, si mwingine ni Debora Fernandes. Wanamtaja vibaya mno, hususan kabisa kuelekea katika mchezo wa ligi kombe ya shirikisho barani Afrika. Lakini kikubwa tunachokifahamu sisi ni utimamu ambao Simba unao, lakini pia backline pia nyingine ya Simba ambayo mashabiki wengi wanaizungumzia huku ni timu ambayo sio kuibeza, lakini Yote 9-10 miongoni mwa majina ambayo yamewekwa kwenye vinywa vingi vya mashabiki wa Al Ahli Tripoli ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba, si mwingine ni Debora Fernandes. Wanamwogopa vibaya mno yeye pamoja na Ateba.
Umezungumzia Debora Fernandes Mavambo. Huu ni usajili mpya kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Amefanya vizuri sana katika michezo miwili ambayo Simba wameenda kucheza. Ukienda kutazama kwenye ile renki ya kafu, Simba ipo katika top 10 pale, lakini Tripoli wao hawapo. Hii inaweza ikamfanya Simba kuwa favorite, kuwa vizuri zaidi kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu yeye yupo kwenye top 10 katika vilabu 10 bora barani Afrika.
Sidhani kuwepo kwa miongoni mwa vilabu bora 10 barani Afrika ndio vikufanya uweze kuibeza timu nyingine. Yaani nitakuwa nimetumia vigezo sijajua kwa sababu hata huyo bingwa mwenyewe Al Ahly anapokuwa akienda katika michuano ya kimataifa ni lazima amheshimu mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. So kwa upande wangu mimi sidhani kama hiki kinaweza kuwa kigezo kikubwa eti ukubwa wa Simba kuwapo miongoni mwa vilabu bora 10 barani Afrika waende kuogopewa na Al Ahli Tripoli. Kumbuka huu ni mchezo wa knockout, chochote kinaweza kutokea. Simba anaweza akaja amefika katika taifa hili la Libya, anafungwa goli 3. Libya wanakuja huko Tanzania wanazuia, Libya amepita, Simba ametolewa nje. Kwa hiyo hii katika hatua kama hizi nadhani mwenyewe moja kwa moja hata hawa Al Ahli Tripoli wenyewe wameweka nguvu yote kubwa katika mchezo huu ambao watakwenda kuupiga wakiwa nyumbani hapa Libya, Motenave Selaka. Lakini yote kwa 9-10 tunahitaji kuona kikosi kizuri ambacho kitakachokwenda kuipeperusha bendera yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika taifa hili la hapa Libya, Al Ahli Tripoli. Lakini watu wengi wanachokizungumza kwamba pengine kama Simba akija kwa kuwadharau timu hii Ahli Tripoli, basi kuna dhahama kubwa itakayokuja kuwakumba katika uwanja wa Genesis Park hapa jijini Libya.
Unavyoutazama huu mchezo kwa jicho la tatu, jicho la kichambuzi zaidi, kati ya wenyeji Al Ahli Tripoli dhidi ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, unautazama kwenye mchezo utakuwa magoli mangapi? Na ukitazama kikosi cha Simba na kikosi cha Tripoli, wewe unaenda kubeti wapi, au nani ambaye unampa asilimia kubwa sana kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, yule ambaye atakayeweza kuzichanga karata zake vizuri kwenda katika hatua ya group stage? Nani ambaye wewe unaona kabisa huyu ana nafasi ya kwenda kutokana na ubora wa kikosi chake?
Mimi nadhani kila mmoja achange karata zake vizuri anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Simba anaweza akawa amekuja hapa, anaweza akaja amekuja hapa Libya akafungwa goli 3 kwa sababu ameshindwa kuzichanga karata zake vizuri. While pia Libya anaweza akaja na kutengeneza tu mentality tu ya kwamba tunakuja kutoka katika taifa la Tanzania, lakini yote 9-10 tunabidi kwenda na planning strategically ya mchezo. Kama mchezo wa kwanza tuliweza kupata ushindi, ni dhahiri basi tunabidi twende tukaangalia kwamba hata kama tutaruhusu magoli basi asiweze kuvuka idadi ya magoli ambayo tuliyapata nyumbani, kwa sababu magoli ya kwanza ambayo tumeyapata nyumbani ndio mtaji wetu tosha kuelekea katika hatua inayofuata. Lakini yote 9-10, mimi kwangu nina imani ya kwamba yoyote atakayechanga karata zake vizuri ana uwezo moja kwa moja kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini yote 9-10 namuunga mkono Simba kutokana na kwamba anajua kucheza michuano hii, anajua kufanya kile anachoweza kukifanya. Lakini bila kuwasahau hata hawa Al Ahli Tripoli waliweza kufika katika ardhi ya Tanzania, walifungwa goli 3 dhidi ya Biashara United. Kama waliweza kufungwa goli 3 dhidi ya Biashara United, sembuse Simba kuwafunga zaidi ya goli 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa watu hawa.
Sawa, kwa kumalizia tu kwa haraka haraka, kwa kumalizia tu, unawapa tahadhari ipi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ni eneo gani wanatakiwa waende kuboresha kuelekea katika mchezo huu? Wewe Neimani umekitazama kikosi kizuri cha Tripoli, unadhani Simba wanatakiwa eneo gani waende kulifanyia kazi na eneo gani wanahitajika kwenda kufanya maboresho ili kwenda kupata matokeo mazuri katika ardhi ya hapo nchini Libya?
Kama Mabululu atapona, Mabeki wa Simba wana kazi. Nimalize tu kwa kusema hivyo, kama Mabululu atawahi mchezo dhidi ya Simba, mabeki wa Simba watakuwa na kazi ya kumzuia, kwa maana ni mchezaji mwenye tactically, mwenye fitness, lakini pia mwenye spidi na mwenye IQ kubwa ya kuangalia ni wakati gani nijiposition, ni wakati gani niweze kufunga goli nikiwa katika wakati sahihi na muda sahihi ambako pasi inakuwa inapigwa. Hivyo kwa mabeki wa Simba wanabidi waende na tahadhari hii ya wasimbeze sana huyu mchezaji wao, kwa maana ya kwamba ndiye mchezaji pekee na mchezaji tegemezi wa klabu ya Ahli Tripoli. Otherwise hawana maajabu makubwa kihivyo kama vile ambavyo wengine wanavyofuata. Lakini yote 9-10, kila mmoja achange karata zake aweze kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wake anapokuwa nyumbani na ugenini.
Sawa, tunashukuru sana ndugu yetu Ashraf Salim kutoka hapo nchini Libya, na tunashukuru sana kwa uchambuzi wako, na tutaendelea kukutafuta ili utuambie nini mangapi ambayo yana.